Harris amenifundisha mambo mengi sana, siwezi kuwaelezea. Nimepitia mambo mengi sana na huyu baba. Amenifundisha kazi. Nilivyomaliza form 6 nilikwenda South Africa kusoma. Nikarudi Tanzania, nikakutana na Harris akiwa Terminal na dada moja anaitwa Abela Bateyunga, wakanichukua kama mwanafunzi. Nikawa namwambia Harris, nitawezaje? Kwa sababu in Terminal nilikuwa ni conductor, yani nikajitu fulani hivi kuripoti. Lakini Harris aliona nguvu yangu ndani ya conductor na akanivuta nikawa main speaker ndani ya Terminal. Nimefanya kazi na Harris Terminal kwa muda wa miaka 5 na tulibadilisha Tanzania Terminal. Na imekuwa ni ngumu sana kwa sababu I have never found a co-presenter like Harris in my life. Nimetoka Clouds, nimekwenda kukutana na Masanja na kila siku ninamwambia, "You are not like Harris. I have been looking for Harris." Yes, he's a great man of God, Masanja, na kusalute sana, lakini hujafikia hata robo ya Kapiga. Yani kila siku nikikaa, lakini nimeweza kumtrain kidogo kidogo, anakuwa kidogo kidogo, lakini hakuna kama Harris Kapiga. Sasa hivi niko ndani ya EFM, tunafanya Church on Fire. Believe it or not, anayeni train ndani ya Church on Fire ni Harris Kapiga. Hiyo ni siri ambayo watu hawaijui. Kuna mengi yanatokea ndani ya Church on Fire, nachoka, namfuata namwambia, "I'm tired." Changes mnazoziona zinatokea leo, ninatoa siri, zinatoka kwa Harris Kapiga. He is a father, he is a friend, he is my darling. Tukiwa kwenye online, tukiwa tunaongea, kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema, "Jamani, Dr. Celestine atanimaliza." Kuna watu walikuwa wanafikiri mimi mke wake because we are so connected. And I'm like, he's my father. We are so connected. Na niko hapa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Dr. Celestine kwa sababu bila yeye nisingeweza. Yeye ndo ameruhusu mimi kuwa karibu na Harris hivi tulivyo. Na trust me, baba yangu pia huwa ni mtata. Kuna time tunagombana, tunachuniana, na tukichuniana namkimbia Mama Celestine, namwambia Harris amenifanyia moja mbili tatu. Alafu ananitrain, ananiambia, "Don't worry, it is well." Sina mengi ya kusema, lakini ninampa sifa Mungu kwa ajili yako Harris. I do love you and I appreciate you. My husband greets you and amenituma nikwambie tunakupenda kwa sababu it's amazing that you even trained my husband. Yani sijui cha kusema, lakini ninakupenda Dr. Celestine, ninakupenda. Sina cha kusema jamani, bali kukushukuru. Naomba tu baba yangu uje, kuna kitu nataka kufanya prophetically. Harris amekuwa ni my pastor na nimekuwa nikitoaga fungu langu la kumi kwake. Leo nitatoa siri. Lakini kuna time nikawa namchenga na tukawa tunagombana, kwa nini Lillian, vipi inakuwa vipi? Kwa hiyo leo nina kitu kidogo sana baba ninakupa, nimekuwa nikipotea potea, but I'm here to just honor you. I am here to say thank you for teaching me. I am here to say I love you and may you flourish, Harris. Sijali dunia inasema nini kuhusiana na wewe, ninachojua ni kwamba umenitoa mbali na Mungu atazidi kukubariki, Mungu atazidi kukuonekania. Hautakufa mapema katika jina la Yesu. Utaishi kuona matunda ya kile ulichokipanda kwenye maisha yangu. May God bless you.